Amen. Siku ya leo tumekuja mahali hapa kwa lengo moja tu, kueleza kwamba Yesu Kristo alilipa gharama ya dhambi zetu, alisamehe dhambi zetu.
Yes. Alilipa gharama. Yes.
Kwa hiyo tunapaswa kukubali msamaha ambao Yesu ameuleta kwetu sisi wanadamu ambao tulipotea katika dhambi.
Yes. Amen. Yes.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasema tubuni basi mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba tukiwa mbali na Yesu, ina maana tunakuwa mbali na Yesu.
Amen.
Kitu kinachotufanya tuwe mbali na Yesu ni nini? Ni dhambi. Na Yesu alikubali kulipa gharama ya dhambi kwa kufa kwake pale msalabani, kwa kukubali kugongolewa misumari, kwa kukubali kuvikwa taji la miiba kichwani, ili kusudi mimi na wewe tutoke katika utumwa wa dhambi.
Yes. Yes. Ndio.
Kwa maana siku ya leo tumekuja mahali hapa kukuambia ya kwamba shetani hana nafasi ya kukutumikisha katika utumwa wa dhambi wa aina yoyote, kwa sababu Yesu alikubali kufanyika dhambi ili kusudi sisi tuwe watakatifu.
Yes. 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 Amen.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba ulishasamehewa dhambi zako zote pale msalabani, na Yesu alisema ya kwamba imekwisha.
Yes. Yes.
Ina maana alimaliza kila kitu pale msalabani. Ni upendo wa Mungu kwa ulimwengu, ni upendo wa Mungu kumtafuta mwanadamu ambaye alipoteza nafasi pale Edeni.
Amen. Yes.
Tunaona ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inaeleza ya kwamba Adam na Hawa baada ya kuasi agizo la Mungu, tunaona ya kwamba Adam na Hawa walimkosea Mungu kwa kutokuitii sauti ya Mungu, wakafungua mlango wa dhambi kuingia ulimwenguni. Na baada ya hapo tunaona ya kwamba wakatoka nje ya kusudi la Mungu, wakatoka nje ya bustani ya kwamba Mungu akamchinja mwana kondoo. Yule mwana kondoo ambaye alikuwa akimchinja alikuwa ni Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba maana ya kwamba aliamua kutoa ya kwamba nitamleta mwanaume mmoja ambaye anaitwa Yesu, atakuja kuwatoa wanadamu katika vifungo mbalimbali, atakuja kuwatoa wanadamu katika vifungo vya magonjwa, atakuja kuwatoa wanadamu katika vifungo vya uchumi, ya kwamba kila akifanya jambo linashindikana.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Sikia nikwambie ya kwamba pale msalabani Yesu alipokuwa anagongelewa mikono misumari, ina maana ya kwamba alikuwa anakomboa kazi za mikono yako.
Yes. Yes. Yes.
Pale msalabani Yesu alipokuwa akivikwa taji la miiba kichwani, ina maana ya kwamba alikuwa analipa fidia ujinga ambao tulitenda.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba hapo ulipokuwa Yesu alishakusamehe.
Yes.
Sema tu kitu ambacho hujajua ya kwamba kama Yesu amekusamehe na hujakubali kupokea msamaha ambao Yesu ameuleta kwako, ndio maana shetani amepata uhalali wa kukutumikisha katika ulevi, ndio maana shetani amepata uhalali wa kukutumikisha katika uganga, ndio maana shetani amepata uhalali wa kukutumikisha katika ushirikina, ndio maana shetani amepata uhalali wa kukutumikisha katika magonjwa.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini siku ya leo yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu, Simba kabila wa Yuda.
Yes. Yes.
Ukimkubali huyo unawekwa huru mbali na dhambi.
Yes.
Ukimkubali huyo unapokea uponyaji kwake bure.
Ndio.
Ukimkubali huyo unapata ulinzi wa kimungu.
Ndio.
Ukimkubali huyo anabadilisha hatima maisha yako, kama vile alivyobadilisha hatima ya Sauli ambaye alikuwa akilitesa kanisa, alikuwa akiua wanaohubiri Injili, lakini neema ya Kristo ilimkumbuka.
Ndio.
Ina maana ya kwamba Yesu anakupenda, haijalishi ya kwamba umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi ya kwamba umeroga wengi kiasi gani, haijalishi ya kwamba umeua wengi kiasi gani, haijalishi ya kwamba umezini kiasi gani, haijalishi ya kwamba umeiba kiasi gani, haijalishi ya kwamba umetoa mimba kiasi gani.
Ndio.
Siku ya leo tumekuja mahali hapa kumtangaza Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ya kwamba yeye ni Mungu mwenye upendo, ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anakuanzia leo mema, ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anatamani kukupa mwanzo mpya, kwamba yeye ni Mungu ambaye amebeba hatima ya maisha yako, ana uwezo wa kukulinda.
Ndio. Yes. Ndio.
Inawezekana ya kwamba kila akifika usiku wa manane wachawi wamegeuza nyumbani kwako ni mahali pa kukunyanyasa. Siku ya leo nipo kukuambia ya kwamba katika huu mji ameingia mwanaume mmoja anaitwa Yesu.
Yes.
Wachawi hawataweza kumkunyanyasa kwa sababu wanajua ya kwamba shetani mwenyewe anaelewa ya kwamba Yesu Kristo ana nguvu kuliko yeye.
Yes. Ndio. Yes.
Akijaribu kukutishia kamwambie akasome habari za msalaba ulichomfanya.
Yes. Yes.
Siku ya leo tuko kukuambia ya kwamba pale msalabani alimaliza kazi zetu, pale msalabani alilipa deni letu la dhambi, alifungua mlango wa mateso, alifungua mlango wa kuonewa na ibilisi shetani.
Yes. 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 Yes.
Sikia nikwambie, Unapaswa kumgeukia huyu Yesu leo, kwa sababu Biblia inasema kwamba tubuni basi dhambi zetu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kuwapo kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa wote tuliokuwa mahali hapa, hakuna ambaye hajawahi kutenda dhambi. Wote tulitenda dhambi hata tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini neema ya Yesu inatukumbuka, lakini neema ya Yesu ilitutafuta. Wengine walitukuta ya kwamba tumeharibika, hatufai tena, taifa limetukatia tamaa, jamii zimetukatia tamaa, familia zimetukatia tamaa, lakini yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu, hajawahi kukukatia tamaa. Inawezekana ya kwamba mume wako anawezekana amekukatia tamaa, amesema yani mume wangu ni mlevi, hawezi kuacha ulevi. Sikia nikwambie, ipo dawa moja inapatikana kwa Yesu. Unapompokea tu, kiu ya kunywa pombe inakatika yote. Unapompokea tu, kiu ya kuvuta bangi inakatika yote. Unapompokea tu, kiu ya uzinzi inakatika yote. Unapompokea tu, kiu ya uchawi inakatika yote. Unapompokea tu, magonjwa yote yanaondolewa. Kwa nini magonjwa yanaondolewa? Kwa sababu tunajua ya kwamba amesema, ya kwamba amezungumza katika neno lake, anatusamehe dhambi zetu zote.